Fanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa.
Mwanangu sina pesa leo, sijui nitafanyaje leo. Sijui nikaibe.
Mwizi!
Dunia imejaa ubabe, kitafuta vya halali uvipate, kuna watu hawali mpaka wakabe. Dunia imejaa tamaa.
Naye.
Mwizi huyo!
Wewe mwizi wewe.
Kaa chini. Kaa chini.
Kwa nini unaiba?
Simu iko wapi? Simu iko wapi?
Tulieni nyinyi.
Hebu nivae hii, hebu nivae hii hapa.
Wewe.
Eh, wewe naiba? Tulia. Kitu gani chaendelea hapa?
Kwa nini waiba?
Afande, anibia simu yangu, ni mwizi huyu.
Huyu ni mwizi anaiba simu. Huyu ni mwizi afande huyu.
Anibia simu yangu.
Mwizi wa afande.
Hebu simama. Simu afande.
Kubebe afande.
Simama, simama. Mwacheni, mwacheni.
Hebu ngoja mpige kiasi.
Mwacheni.
Simu yangu afande, simu yangu.
Mwacheni.
Toa simu. Toa, alafu hatutaki
Hebu mwacheni.
Simu yangu afande.
wizi.
Hebu mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Hebu nimpige afande.
Afande, mwizi wa afande.
Mwacheni, mwacheni. Wewe simu umeweka wapi simu? Simu nimeangusha. Mwenye simu ni nani?
Ni mimi hapa afande.
Huyu hapa.
Ah, twende kituoni sasa mkaripoti. Umesikia?
Sasa.
Twende. Tulia tu hapa.
Kamtia adabu afande huyu.
Ai, twende kituoni.
Dunia imejaa ubabe, kitafuta vya halali uvipate, kuna watu hawali mpaka wakabe. Dunia imejaa tamaa. Dunia imejaa ubabe, kitafuta vya halali uvipate, kuna watu hawali mpaka wakabe. Dunia imejaa tamaa. Maumivu ya dunia.
Na hiyo simu ilikuwa ni simu gani?
Hiyo simu ilikuwa Samsung Ultra S24.
Ah. Okay. Siku nyingine jiweke vizuri mtaa. Huu mtaa umebadilika. Umesikia?
Sawa afande.
Na ngoja wazazi wake waje hapa.
Ndio.
Yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande.
Wengi wizi wamejaa huku mtaani. Wamejaa. Gereza sasa imejaa, hakuna mahali kwa kuweka wengine.
Habari yako?
Nzuri.
Nzuri. Kuna mgeni hapa. Vipi afande?
Wapo. Baadaye njoo utapata simu yako.
Baadaye kama saa ngapi hivi afande?
Wewe njoo, nimekuambia baadaye njoo utapata simu yako.
Sasa nitakuwa hapa basi kwa muda.
Na usichelewe.
Sasa.
Karibu.
Asante sana afande. Hivi wewe nikuulize, una akili kweli? Unawezaje shika ndugu yako na ambapo unajua ni ndugu yako toka tumbo moja toka nikutoke?
Wewe. Hapa ni kazini, umesikia?
Sitaki kutambua hata kama ni kazini.
Usiniite kaka, niite afande.
Afande upe anashika mpaka ndugu yake, hata kama ni kazi, lakini si pia kwa ndugu yako bana.
Fuata kilichokuleta hapa.
Yaani watu wengine yani mwanichanganya. Kwa hiyo familia ni hata siwaelewe elewe hata kidogo. Mmoja mwizi, mmoja polisi. Huyo polisi kamshika huyo mwizi. Sasa nitaelewa wapi na wapi hapa? Ambakini kwa mimi hata mshani kasirika.
Alinipanda sana ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande.
Hebu twende huko.
Shida tu hapa na wazazi. Simama. Simama. Njoo hapa.
Wewe ndio kunishika mimi wewe.
Kelele! Nasikia?
Una jukumu gani?
Usiniite kaka, niite afande, niko kazini hapa nakwambia mimi. Na angalia, usiniongelesha vile unaniongelesha.
Afu kwanza tabia zako za wizi uwaje. Nitakuja kuzibua siku moja.
Kila mtu afanye kazi yake, lakini ana jukumu gani la kunishika mimi? Kila mtu afanye kazi yake.
Hata kwanza ungebaki huko kwa ndani basi.
Angalia, mchukue muende nayo.
Mtu ende huko.
Afande, legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande. Maisha uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna. Uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna.
Uko kama kuja hapa.
Bado.
Waja saa ngapi?
Sijui.
Bado hajafika.
Bado hajafika.
Asa ngoja sasa aje hapa. Akija leo tatibuana leo. Atanijua vizuri leo mimi ni nani. Yaani mimi kakake mimi hakunishika mimi.
Kwani kumetokea nini huko?
Ngoja aje hapa. Wewe si lazima ujue, ngoja aje hapa tutajatibuana leo. Leo ni kaka yangu nakushika mimi leo. Atanitambua leo. Ngoja leo utaona kivumbi leo hapa. Ngoja aje. Leo akija utaona kivumbi hapa. Yaani
Sasa kitu tunakule kwa kuna ukweli ufanye nini kwani?
kaka wewe unakunishika mimi na kuweka mimi ndani kaka.
Sasa bila ni kazi bana, nisamehe basi nimekufanya zamani.
Mimi ndugu yako nafuta kama mwizi, siwezi nisamehe mimi ndugu yako, siwezi nisamehe.
Wewe ndio ni kazi zetu basi hizo kaka, nielewe naye.
Unajua hiyo kitu ni nyuma kaka, unajua hiyo kitu nimekuweka mimi ndani maana ambako sijaweka nyama tangu talii kaka.
Sasa angalia, ndio makosa yako sasa huku kabakaba watu mtaani, utamaliza nini lakini kaka?
Sivyo kaka, nilikuwa na njaa pale, nilikuwa sina hata pesa ya banki kaka.
Mbona kunipata mimi kaka kwamba nisaidie kaka kitu fulani?
Mimi nilijua kaka kikupata utanipa.
Sasa angalia, lakini sasa nisamehe kaka. Kama ni makosa yangu ama makosa basi nisamehe basi ni makosa yangu.
Dada. Samjua yule Amina pale. Namdai chama nakwambia hajanilipa mpaka leo.
Mwache.
Ha, dada. Yule si yule mwanamume mpaka akanibia simu yule. Wewe, leo nini? Leo nini? Umeikumbuka hii sura?
Sura gani hiyo?
Umeikumbuka na kuuliza?
Sura gani hiyo? Sasa mimi hata sikujui.
Wewe mkaka wewe. Wewe mkaka.
Sikujui.
Usijisaulishe nakwambia.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi dada?
Nataka simu yangu.
Simu gani?
Kelele no nyamazi.
Hivyo kaka, nanisamehe kaka, sitaiba tena.
Usiniite kaka, niite afande. Twende huko.
Ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande. Maisha uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna. Uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna. Ila afande mama, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya